To my channel. And also press this bell icon.
We, hello good people. By the way, it has been very painful. Hata mimi ninakaa hivi, ninashindwa. Nitafanya namna gani? Nitaongea namna gani? Maana ule undugu ambao tumekuwa nao hapa ndani ya Senior Dave ni undugu mkubwa sana. Wakati unaona mwenzako amekaa ndani ya matatizo, you feel very, very bad. Unasikia vibaya, yani unasikia kuumwa. Ndio naangalia na shangaa watu wengine bado tena wanatusi Senior Dave. Oi Senior Dave, mbona unalia? We ni mjinga, sijui nini. Oi, hii. Maneno mingi. You know, mimi nawaambia uwezi ukaelewa kile chenye Senior Dave anasikia by the moment. Imagine wametoka nyumbani vizuri, alafu sasa Ndolo amepaki hapo ndani. Angalia vile ili fisika kwa hapo ndani. Unafikiria mtu mwenye kuna huruma. Mimi sitalaumu Senior Dave kwa nini unalia. We ni mwanaume ndio, lakini vimekufinya lia. Maana it's not, yani si kitu yenye unaweza ukasema ni kitu yenye unaweza ukacheka. No. It's a very painful experience. Kitu mbaya, kitu chenye hukutarajia, kitu chenye huku dream that kinaweza kikafanyika. Na imagine sasa Senior Dave anakaa hivi anajaribu kufikiria, woi, yale madeni yako nayo. Halafu sasa ndio huyu mambo ya kesi yataingia sijui nini, hey, tena aanze kufikiria kuna pondi sijui nini. Somebody can be stressed mpaka upate akilia. Ndio ni mwanaume, lakini you may cry kwa sababu ya yale yenye unapitia. For sure people, kabla hata sijazungumza kile kitu ambacho nilikuwa nataka kuongea hapa, kwanza tuombee Ndolo na Elvis. Maana what I know, kile kitu ambacho mimi nashukuru na ninajua kiko, they will not rot in the cell. Hawataishi hapo sasa eti ndio wamepotelea hapo na maisha yao ndio itaishia hapo ama watafungwa. No, haiwezi. Hata kama ni changamoto, let's say ni changamoto tu za maisha ambazo zimewakumba, wamewekwa ndani, they will be there. Ita usiku huu peke yake ndio watalala. Kesho ikifika, everything will be okay. That is what I'm very sure and that is what I'm praying for. Mungu awasaidie na Mungu awalinde. Mambo yote iende sawa, iende sambamba. Kesho kotini ikifika hivi, mimi nangojea kuona evidence ikiwa inatoka bio bio, kila kitu ikiwa inachemuka hapo ndani. Nimuone OCS akiwa anatetemeka, anatetemeka, akisweat mpaka atokwe na maji, atokwe na maji pipa mzima. Yaani mpaka watu wamuulize what's happening OCS, umejikotolea mahali atakuwa yuko. Maana najua tu yeye na kiherehere chake atajifanya anaenda kotini. Nataka mahali amesimama ama mahali amekaa, maji yaonekane yakibubuchika hivi. Maana I'm very sure kufika saa hii huyo OCS bado hajaona kuwa kuna maneno ambayo ameyazungumza yatakayomfunga kesho. Bado hajaona. Manake ni kama akili yake ni simiti ilichanganywa na kokoto ikawekwa hapo. Akili haifunction vizuri. Bado hajaona. Kesho ikifika saa zile sasa vitu zitakuwa simplified, zitakuwa broken down na yule church. Ndio sasa utamuona OCS akiwa anatokwa maji, ana sweat mpaka anaweza akasimia hapo kwa kiti mahali amekaa ama amesimama. Na hapo hapo ndio sasa ugomvi utatokea baina ya kati ya Kibet na OCS. Maana makosa mengi na zile evidence ambayo Senior Dave wako nayo na DCI Fred sitaenda kurushwa kwa Kibet. Kibet atasema hapana, mimi hapana, si mimi. Lakini anauliza, si ulifanya hivi? Si ulitishia watu bunduki? Alikuwa anakataa. Mimi sikutishia mtu bunduki, hata sikutoa bunduki kwa mfuko. Nani ya kuona bunduki live? Kibet akiwa ameinua hivi anamwambia nitakushoot, nitakushoot. It's an order. It's an order nimepewa.
We must shoot, we must shoot. That is something kilifanyika tukiwa tunaona. Kitu kama hiyo kikienda kumgusa kesho, evidence ikitoka, video imeletwa yenye inaonyesha what happened. I'm very sure that Kibet hataruka na atamuachia OCS mzigo. Hapo ndio sasa hayo maneno yenye nakwambia yataanza kuingilia. OCS will be sweating, OCS will be atakoma, OCS atashindwa chenye anazungumza. Sasa my people, hapa ndani ya seli mimi najaribu kuangalia hivi, ninaona for sure hii ni dhuluma. Kwanza kuwekwa kwa seli haijasemekana kuwa wewe ni mhalifu ndo uanze kuteswa, itaupiwe ama ufanyiwe mambo yenye hayana haki za kimsingi. Hata wafungwa, mfungwa mwenyewe, wacha huyu msukiwa. Manake akina Elvis saa hii wanaitwa ni wasukiwa, sio mfungwa. Kuna yule mfungwa mwenye asakatiwa kesi kotini na ameambiwa aenda kwa huko kwa nini mahali wanapelekwa, akakaa hapo, hata amekatiwa kesi ya kukaa huko miaka 10, miaka 7, miaka fulani, haitakuwa maisha. They have their rights. Na hao ni wafungwa already. What about msukiwa? Msukiwa ako na rights zake. Msukiwa huwezi ukamtreat vile unataka wewe. The same way Kibet anataka kutreat akina Elvis na Ndolo. It's not a good way. Yaani hawachukue mahali sasa amewaweka ni mahali ndoo imejaa ama ni mahali ndoo zinapelekwanga, na unajua uzi ndoo uchafu umejaa, halafu sasa wamewekwa hapo, wanakaa hapo na huo uchafu. Imagine how dirty that place is. Imagine sasa Ndolo wana survive namna gani hapo ndani. How? You cannot treat watu like that. Kwa sere ndio umeleta ndoo. It's as if hata kule kwa mahali wafungwa wanakaa hakukai hivyo. Hapa ni watu mahali wanakaa tu karumande tu, karumu tu. Hata kama katakaa vile katakaa, lakini haifai ikawe njia kama hiyo. For sure these people are joking with other people's life. These people are joking with other people's life. You never know. Wamepaki hapo wakiimba Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Unaweza ukaangalia hivi ukaona ni kama it's something, it's just a laughing matter, lakini ukapata kweli, ukapata kweli. Hey, naomba unisikilize vizuri. Kufike kesho kupatikane hakuna wafungwa hapo. You know what will happen? Do you know what will happen? Maana hata uto tumilango fenye nimetuona hapo. Sema ile mlango yenye iko ndani yenye nimesikia anafunga korokoro. Labda ndio unaweza sikasema ya chuma. But you never know how it is. Na hii milango ya hapa nje yenye amerudisha, it's just but nothing. Mtu anaweza akatoka hapo ndani, kesho kukapaki ni kulaumiana, kulaumiana. Halafu kwanza Kibet anaanza kukipata kutoka hapo. Kibet anaanza kupata shida ngumu kutoka hapo. Na mimi venye ninaona hii kesi vile inaenda, of course it's not a easy case yenye unaweza ukasema hii sijui nini itaisha hivi hivi. No, the moment imefika kotini, it's a very hard case. Na hawa watu wote wamewekwa hapa ndani, hakuna mwenye amefanya makosa. Elvis yeye ameekelewa tu, we are very sure about it. Lakini isi hawa maaskari wetu hapa nchini yetu Kenya, vile na wajua, the moment umeshaekelewa makosa, heita ulifanya ama hukufanya, hayo ndio makosa yako. That is how they operate. That is the final. Manake wanasema expert wako nayo, wamepata hiyo panki. That's how they will say.
Hiyo hiyo yenye walileta wenyewe, watasema ndio wamekushika nayo. Utafanya nini? Watu wangu, this case is very complicated. Mimi ninachoona hapa ni Mungu aingilie kati na Mungu aweze kufanya jambo. Lakini mambo ya OCS nayo, hiyo nayo sina uoga. Hiyo nayo sina uoga kabisa. Dili zake zote zinajulikana. Hande huyu gaidi OCS hata chuachui. Wacha kesho kufike. Wacha tuwaombee hawa, Mungu awasaidie, wavumilie tu, hii itakuteseka kwa njia yoyote ile. Lakini kufika kesho, OCS ataona moto wenye hajaiona. Ataona moto fire yenye hajaiona. Watu wangu, mimi kwanza nasikia nimekasirika kweli. Of course I'm hungry, yani nimekasirika. But wacha niachie hapo. Kikubwa zaidi ya haya, let's pray for all these people. Tuwaombee. Maana yote mimi ninajua Mungu ndiye muweza. Na hata kama Ndolo ndiye alijipeleka kwa sababu ya makosa yake na kuongea kwake mdomo yenye haina break, lakini God is there.